Mwajemi amechezea pabaya, yaani Mwajemi amechezea kwenye mdomo wa simba. Mwalimu, kuna jambo jipya bana.
Ni jambo gani?
Nasikia Mwajemi huko bana amekwenda kubaya. Ameenda kumchokoza Israeli mtakatifu wa vita. Hapana, sio mtakatifu wa vita, mtakatifu wa Bwana.
Wewe sasa umechanganya sana. Hata kama kweli Israeli ni simba, simba si ndo anaitwaga king of the jungle, lakini simba mwenyewe maeneo yenye tembo huwaga naye anapita kwa tahadhari, hilo uweze kulijua.
Yeah. Yeah. Kwa tahadhari.
Hatukatai kweli Myahudi ni simba, Israeli ni simba, lakini kiukweli sasa Mwajemi huyu naye ni kitu kingine, ni kitu kingine.
Yeah. Yeah. Kitu kingine.
Na hii yote ni kutokana na juzi pale ambapo Wajemi katika kulipiza kisasi, kwa sababu walisema watalipa kisasi dhidi ya yule kiongozi aliyekuwa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, kwa sababu yeye alipigiwa pale, yani Myahudi alipiga ndani ya Irani akamuulia pale yule kiongozi.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini bado tena kuna bwana anaitwa Hassan Nasrallah ambaye ni kiongozi wa wazee wa Lebanon hawa Hezbollah.
Yeah.
Naye juzi ndio hivyo, baada ya kuuawa kwa haya yote akampelekea sasa Mwajemi kutaka kulipa kisasi dhidi ya matukio haya yote. Na kama unakumbuka mwanzo, mimi sasa Mwajemi hiki kisasi anacholipa ni kisasi cha namna gani? Maana singesikia labda Netanyahu ndio hivyo tena yuko huko mbele za haki sasa hivi, lakini hapana. Sasa kumbe wao walipiga kwenye moyo wa nini wa Myahudi, kwa sababu ukweli ni kuwa baadhi hata watu waseme wakatae waseme nini, lakini ukweli Mwajemi anaogopwa.
Myahudi.
Mwajemi huyu angekuwa ni mtu wa kawaida kawaida, wangekuwa tayari walishavamia kama ambavyo huyu Myahudi ameenda kuvamia pale Gaza.
Yeah.
Mwajemi angekuwa ni mtu hivi hivi tu, angekuwa tayari alishapiga kama ambavyo makombora yanapigwa kule Beirut.
Yeah.
Mwajemi angekuwa ni mtu wa kawaida, wangekuwa tayari walishamvamia pale ndani. Lakini ukumbuke huyu, kwanza kitu kimoja watu waweze kuelewa, wale Irani sio Waarabu wale.
Yeah.
Wale ni Waajemi.
Waajemi.
Maana Waarabu wao hawaeleweki.
Yeah.
Yaani Waarabu wako huku mara wako huku mara wako yani wana kigeugeu, lakini yule ni Mwajemi na Mwajemi mwenyewe ndio huyo sasa. Kwa hiyo ndio maana sasa unaposema kuwa wamepiga pabaya, tunajua tunaielewa nguvu ya Israeli na tunajua teknolojia alivyo na teknolojia kubwa kwa kiasi gani Israeli, lakini sasa Israeli mwenyewe pia naye pia vile vile naye anamuogopa nani?
Yeah.
Anamuogopa Irani pia.
Aise.
Sasa watu tukiongea hivi sasa, hapana, kwa sababu kama Israeli angekuwa ni wakulipiza angelipiza mwezi wa 4.
Yeah.
Wewe unakumbuka mwezi wa 4 jamaa akatuma mikombora kule.
Yeah.
Sasa madhara yaliyotokea kwenye hii kulipa kisasi kwa awamu hii yamekuwa ni makubwa kuliko yale ya mwanzo.
Yeah.
Awamu hii Mwajemi ametumia makombora kidogo, sio mengi kama ilivyokuwa.
Yani Kidogo tu.
Ndio, kama 200 hivi.
200 ni kidogo?
Ndio, ni kidogo ukilinganisha na mwezi wa 4 ilikuwa makombora 500. Kwa ni kidogo, lakini matokeo yamekuwa ni makubwa mno. Kwa hiyo huko Nevatim Air Base ambako ndo nyumbani kwa hawa wapiganaji, hawa tunawaitaga vipanga hawa. Vipanga unawajua?
Nawajua.
Ni zile ndege kizazi cha 5 inaitwa F-35, ndege ya Marekani. Sasa pale ndio nyumbani kwao pale. Zile F-35 ndio zinakaa pale. Hiyo Nevatim Air Base unaambiwa zilipigwa hapo kama 25, alafu na viwanja vingine pia zilipigwa. Kwa hiyo Mwajemi sio mtu wa kuchezea. Mwajemi ujue kabisa. Sasa kitu kimoja kinachowasumbua ni hiki. Wanashindwa kuelewa hii nguvu Mwajemi anaitoa wapi.
Yeah.
Na huyu Mwajemi je, ana nyuklia au hana? Kwa sababu yeye haongei kama ninayo au sina. Ila tu we hiyo spidi ya hayo makombora ya Fatah, ndugu yangu, pige zaidi ya kilomita 2000 na kombora linaenda na mifumo ya ulinzi mingine haioni. Kumbuka tunaambiwaga kuwa Israeli ndio nchi yenye mifumo bora ya ulinzi hapa duniani, zile Iron Dome wana Slingshot, lakini na mifumo mingine na mifumo ya Marekani na watu wengine, lakini bado makombora yameweza kwenda kuhiti target. Ndio maana Mwajemi sasa wanamwangalia. Na nimesikia habari kuwa wanasema Israeli ana teknolojia ya kuweza kuzima makombora ya Iran na pia na teknolojia ya kuweza kuzima satellite za Mrusi. Kwa nini? Kwa sababu Zelensky kwenda kuivamia Kursk na hivyo ikabidi sasa hawa watu wa Ulaya wote wapeleke msaada wapi? Wapeleke msaada Kule Ukraine kwa ajili ya kumokoa huyu Zelensky, kwa sababu Zelensky alivamia mkoa wa Kursk akidhani kuwa akiingia ndani ya Kursk atakachokifanya Urusi ni kutoa wanajeshi kule huku Donbas au huku Zaporizhia na huku kwingine, awatoe kule Donetsk huku awatoe awalete huku, kwa sababu Zelensky ameingia ndani ya Urusi, lakini hakujua mipango ya Putin. Sasa hiyo ndio ikafanya mataifa ya Ulaya, Marekani waanze kusapoti kwa misaada mikubwa sana kumsapoti Zelensky, wakasahau upande ule mwingine wa Israeli. Ndio Irani sasa hapa akapata nafasi ya kufanya nini?
Ya kupiga.
Ya kupiga. Kwa Putin naye yuko ndani ya mpango huu. Ndio.
Sasa kwa hali hiyo sasa tumeona tayari hapo Israeli anapigana na Irani, anapigana na Hamas hapo Palestina, Palestina, si ndio?
Gaza kule.
Gaza hapo. Sasa Gaza imeshamshinda. Irani ameingia kwenye game. Kwenye kushindwa au kushinda kwa Israeli kwenye hii vita, wewe unaona kwa upande gani? Hali iko vipi?
Vita hii ni ngumu kuitabiri. Kweli kutabiri kuwa nani atashinda pana ugumu sana. Usifikirie Israeli naye ni mtoli. Hapana, yule yuko vizuri. Lakini Mwajemi yeye ni hatari zaidi. Na bado sasa hivi ukumbuke wewe umetaja sasa tu Irani tu peke yake. Lakini kuna wazee wa Gaza pale. Kuna wazee wa Lebanon ingawa wameuaua viongozi wengi sana, viongozi kutoka pale Hezbollah. Alafu kuna wazee wa Yemen na wao usiwasahau. Umeona, na makundi mengine pia ambayo yanapambana na nani? Na Myahudi. Kwa kukadiria kuwa nani atashinda hivi vita kidogo inakuwa ni ngumu, kwa sababu vita ni kupigana. Lakini tu maoni ya wadau, ikiwa Gaza tu pale kile ni kikundi kimeisumbua Israeli, na ukumbuke Israeli yenyewe hapo imesapotiwa sana na Marekani, imesapotiwa sana na Umoja wa Ulaya, mataifa haya yote yameisapoti Israeli. Ikiwa bado, je, kwa Irani ataweza? Lakini Israeli anasema ana uwezo wa kuifutilia mbali Irani. Ukumbuke Irani by the way ni nchi ni kubwa nchi ni kubwa na population ya Irani ni kubwa mno kuliko Israeli. Maana huku Irani wao population yao ni wako milioni 89. Alafu Israeli ni milioni 9. Na wengine tayari wameshaondoka, kwa maana yake population imeshuka, lakini kukadiria inakuwa ni ngumu. Ila tu kweli ambao watu hawataki kujua, Irani ana jeshi kubwa sana, lakini Israeli ana jeshi bora sana. Umeelewa? Kwa hapo sasa vita ni mikakati. Ila sasa kinachotupa wasiwasi, Vladimir Putin yuko upande wa Iran. Kim Jong Un yuko upande wa Iran. China yuko upande wa Iran. Israeli atachomokea wapi ikiamua kupigwa sasa ile sawa sawa?
NATO si wapo?
NATO? Wewe unacheza wewe. NATO si ndio wao wanamsupport Zelensky na wao wameingia mle ndani, na huyo ni mtu mmoja tu, huyo mtakatifu wa vita, na anawanyoosha hivi. Sasa hawa miamba watatu wakiungana nini? Ni maana huyu nini mjomba wako Kiduku yeye amesema yeyote atakayetishia Korea, sisi hatuna kulemba, ni nyuklia tu inapigwa huko Yaani ni moja kwa moja.
moja kwa moja.
Sasa hivi unaona hata hivi Israeli amesema atalipa kisasi, lakini Marekani amemwambia asipige kwenye nini vile vinu vya nyuklia vya pale Iran, kwa sababu nyuklia ni hatari. Nyuklia huwezi ukadhibiti na mifumo ya ulinzi. Nyuklia ni sumu inayosambaa. Leo hii inaenda kaangalia madhara yaliyotokea Hiroshima na Nagasaki baada ya vita vya pili vya dunia. Kwa hiyo ndio maana huyu Marekani amemwambia sasa huyu Israeli kuwa wewe hata kama utalipa kisasi, angalia namna nyingine, usishambulie kwenye vyanzo au hivyo vyanzo vya nyuklia au vinu vya nyuklia. Ila tu sasa hawa Irani wamesema wako tayari, wao wanamsubiri akithubutu kufanya hivyo, iki walichokifanya watakifanya mara mia.
Mara mia.
Sasa hayo ni makombora ya Fatah, na Fatah ina sifa ya hypersonic. Hypersonic ni speed. Umeona, yani ile yes, ni cruise missiles. Ni yale makombora ambayo ya ballistic yale ambayo yes, ambalo lenyewe lina spidi kali, na awamu hii Iran ametumia makombora yenye spidi kali kuliko mifumo ya ulinzi, ndio maana imeweza kugonga kwenye target.
Kuliko mifumo ya ulinzi ya Israeli.
Yes.
Hicho ndio kitu nilikuwa nakitafuta, maana tunajua kwamba Israeli ina uwezo mkubwa wa kuzuia mabomu, ina uwezo mkubwa wa ulinzi hasa kwenye satellite na nini. Sasa imepigwaje pigwaje?
Makombora yale yalikuwa na spidi kali kuliko mifumo ya ulinzi. Umeona? Ndio maana unaona mfano kama Vladimir Putin ana mifumo ya ulinzi ambayo ina spidi zaidi.
Umeona, yani ni sekunde tu inahesabu. Sasa mengine wakuta lazima sasa kwa wale huwa wanatengeneza kulingana na mfumo wa ulinzi. Mfumo wa ulinzi wenyewe labda unaweza kuactivate kombora labda ndani ya dakika moja. Wao wanatengeneza kombora ambalo lina spidi chini ya dakika moja. Kwa mpaka ule mfumo wa ulinzi ushtuke hivi tayari imeshawapiga. Na huyu makombora yake ni Fatah. Yes.
Ya, tumeona kwamba Israeli imerushiwa makombora kama 200 na imekwenda kuleta madhara kule, na tayari sasa hivi Israeli imeingia kwenye janga jingine jipya la kupigwa mabomu. Sasa hapo wao wanajipanga kuja kurudisha kisasi. Endapo watakuja kumpiga Irani kwa mara ya pili, hiyo vita ikija ikichanganywa hapo, hapo kitatokea nini? Itakuwa ni kina maafa yatakuwa ni kiasi gani, na uchumi kuporomoka. Sasa wanavyosema kwamba kule mafuta yakiporomoka kule bei inakuja inapanda huku, vita ikichacha kule wakiuziwa silaha, mambo mengine mabaya yanakuja yanaathiri nchi zingine za kawaida huku. Hii tunaelekea wapi, teacher?
Tunakuelekea sio kuzuri na tusiombe vita. Kwa sababu ya Irani, maana Israeli alisema atapiga kwenye vinu vya nyuklia na atapiga kwenye nini, visima vya mafuta. Na Irani naye amesema karibu sana baba, tunakukaribisha. Na wimbo tukanemba karibu mgeni twakukaribisha. Hiyo wakasema karibu tunakukaribisha. Ila wewe ukipiga hapa ukishambulia, si tutapiga visima vya mafuta vilivyoko Saudi Arabia, watapiga Azerbaijan, watapiga Bahrain na maeneo mengine visima vya mafuta. Sasa kule huko wanakoongea, ujue vile visima vya mafuta ni Marekani anadili navyo, kwa sababu Marekani sina msupport Myahudi na anakuambia kumbe, ndio nikashangaa juzi nikasema kumbe hapa bila Marekani Israeli huyu anapigika vizuri. Bila Marekani na bila yani Irani asimame mwenyewe asisaidiwe na mtu, na Israeli na asimame mwenyewe asisaidiwe na mtu. Pale anapigika.
Anapigika.
Yani hata tukisema ni taifa teule la Mungu ni ukweli, mimi sikatai, lakini kupigika anapigika. Umeona? Kwa tusiombee vita vitokee, sisi tunaombea amani ili amani iwepo, kuwe na amani, amani kama mbinguni. Mimi
Siku chache zilizopita mwalimu, la mwisho. Siku chache zilizopita kama miezi kadha, nilisikia kuwa kuna mchakato wa kuwaweka vikao kati ya viongozi wa Hamas na viongozi wa Israeli kuweka makubaliano ya amani. Ile liliishia wapi?
Inashindikana kwa sababu masharti yanayotolewa na Hamas ni magumu kufikiwa na Israeli, na masharti pia yanayotolewa na Israeli ni magumu kufikiwa na hawa. Kwa sababu nikupe mfano mmoja wa masharti mojawapo. Huyu yeye hawa wazee wa Gaza wanasema Israeli aondoke kabisa pale Gaza, asiwepo. Ndio sisi tutaachilia nini? Tutaachilia hawa wafungwa. Israeli na anasema mimi siwezi nikaondoka kwa sababu kuondoka kwangu usalama wa taifa langu utakuwa ni mdogo. Kwa hilo ni sharti la kwanza ambalo sasa yani wanamewekeana masharti magumu ambayo kila upande hauwezi ukayafikia yale masharti. Ndio maana unaona vita mpaka leo bado vinaendelea. Utaniuliza wakati mwingine
Wanahitaji neema ya Mungu. E bwana, nilikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, nami naitwa Nico African Boy. Ukitaka kupata taarifa zaidi, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Mwafrika.